Yo, what's good my people? Huu ni wakati mwingine tena ambao of course I hope you good and chilling. Umekaa kupata news ambazo of course zinaweza zikakupa intention ya kujua kwamba ni nini ambacho kina happen katika mitandao ya kijamii na direct kikihusiana na tasnia nzima ya entertainment kwa namna moja nyingine, ambao of course kimekuwa kikiwagusa maGOAT wakubwa sana. Nikizungumzia GOAT, basi ni mtu ambaye of course amekuwa ni successful kwa kiasi kikubwa sana kwenye career yake ambayo anakuwa anafanya, lakini pia na katika engo ya financial naweza nikasema amekuwa huru kwa namna moja nyingine. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana na kupata nguvu kubwa ya kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba huyu celebrity ni moja kati ya macelebrity ambao wana numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na kadri siku hadi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanazidi kublow up na kuzidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana na kuendelea kufanya vizuri katika career yake ya music, ambayo of course imekuwa ni blessing kubwa sana kuona vitu vyake anavyofanya basi vinakuwa vinaenda katika njia ambayo imenyoka kwa namna moja nyingine. So wanasema kila kwenye mafanikio bwana, kuna historia ambayo iko nyuma, behind the scene, na kila kwenye kitu ambacho kimetokea basi kuna reason au sababu ambayo imefanya hicho kitu kuweza kutokea kwa namna moja nyingine. So kuna jambo ambalo of course Diamond Platnumz, mmoja kati ya macelebrity wakubwa ambao of course mimi napenda kuwaita madoo open, na wamekuwa wakilifanya, ambao of course imezidi kuwafanya wazidi kuexcel siku hadi siku, au wazidi kupanda katika zile level siku hadi siku, kwenye level ya kwanza ya chini ambayo alianzia kipindi cha way back kidogo, ambacho of course kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha yeye kuweza kudiscover talent yake, lakini pia kujijua kwamba anahitaji kupo kwenye engo ya music, kuamini kwenye kitu ambacho anakifanya japokuwa kilikuwa bado akijaanza kumpaid off. Na kwa kipindi kile basi kilionekana mziki bwana ni kitu fulani hivi cha wauni, lakini pia hakiwezi kukupa pesa na kubadilisha maisha yako kwa namna moja nyingine. So kuna belief fulani ambayo ilibidi uwe nayo ili kuhakikisha basi unafikia zile ndoto zako ambazo uko nazo kwa namna moja nyingine. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kuwin kuweza kuwa nacho kwa namna moja nyingine katika kipindi ambacho ni cha way back. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So issue iliyotokea bwana imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zime blow up sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu zimeweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kugundua success yake since alikokuwa anatoka, lakini pia mpaka right now alipo, basi kuna ngazi kubwa sana ambazo ameweza kuzipita. Alianza kudiscover kipaji, mwisho wa siku akaanza kukifanyia kazi kipaji akiwa way back, ambapo akaweza kubelieve, kuweka imani yake kwamba huku kunaweza kaja kantoa, na mwisho wa siku bwana akaanza kuona maokoto kidogo yanaingia, mpaka right now yupo kwenye upstairs ambazo ni kubwa sana kiasi kwamba ametoa ngoma ambayo of course ipo kwenye albamu yake na imejikuta imeweza ku blow up na ku open the door kwa market ya nje kwa kiasi kikubwa sana, na kufanya mziki uendelee kufuatiliwa kwa ukubwa sana, hasa kutoka hapa 255, ambapo of course ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu na ndoto ya kila artist kuweza kuona ngoma yake akitoa basi inakwenda ku blow up hata kipande cha nje ya TZ, nje ya East Africa na nje ya Afrika kiujumla, na kufika kwenye nchi tofauti tofauti kama yeye alivyoweza kufanikiwa kuweza kuona ngoma yake anachezwa na watu tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti, kwa mfano China, Japan, lakini pia huko Marekani na sehemu zingine tofauti tofauti. Na kwa wasanii wakubwa pia wameweza kucheza kama Jason Derulo, Chris Brown na mwana msanii kama vile Paul Pogba, moja kati ya macelebrity wakubwa katika engo ya mpira au football, lakini pia na katika engo ya wasanii ambao ni marapa wakubwa kama French Montana, Swae Lee, ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music. Lakini mafanikio ya Diamond Platnumz ya hii ngoma kuzidi kuexcel, basi nyuma yake jua kuna process ambayo ilitoka kwa producer ambaye anaitwa S2Kizzy Zombie, ambaye of course alifanya vizuri na mkono wake umekuwa na blessing kubwa ya kufanya watu wazidi kupenda kile kitu ambacho anakifanya. Na huyu bwana ni Mwaisa, kumbuka mtoto kutoka Mbeya, you already know na vitu kaa hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So wow, you already know mwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni issue ambayo inamhusu Zuchu, mmoja kati ya ambao ni watu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz, sababu ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz, lakini pia kwenye industry ya music inamtambua pia Zuchu kama ni artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo ya music. Creativity yake anayoifanya ndio ambayo anazidi kuongeza idadi kubwa sana ya watu ambao wanazidi kufuatilia kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kinazidi kuadi kitu kikubwa sana kwa namna moja nyingine katika career ya Diamond Platnumz na kuzidi kumfanya pia anazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana. So kama way back nilivyosema bwana, kwenye mafanikio yote kuna siri ambazo mtu anakuwa nazo ambazo hizi huwa hahitaji kuweza kushare na mtu mwingine yote. Kama ataanza kukuelezea basi atakuelezea apart au juu juu tu ya kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini in deep basi hawezi kukwambia. Na kutokana na kwamba Zuchu ni moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Diamond Platnumz na wapo katika record label moja, so huwa mara nyingi wanashare strategies au ndo siri ambazo of course zimekuwa zikimfanya Diamond Platnumz kuwa na excel kila siku katika ufanyaji wake wa kazi, kitu ambacho kimekuwa na kinamsaidia naye mwenyewe Zuchu kujikuta kwenye harakati zake za muziki, basi anajikuta na blow up kwa kiasi kikubwa sana, kujikuta anafanya vizuri sana sana sana, na hii ni kutokana na zile siri ambazo Diamond Platnumz amekuwa akimshare na kumwambia kwa aweze kuzifanyia kazi, na hizi huwaga zina paid off kwa asilimia kubwa sana, kujikuta kwamba zinazidi kumfanikisha kwenye engo ya music na kumfanya ajikute anazidi kufika katika ile destiny yake ambayo alikuwa nayo ya kutaka kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutoka Afrika, lakini pia wanakuwa wanafanya vizuri sana kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo wapo wasanii kutoka Nigeria, tukizungumzia wasanii kama kina Tems, wakina Ayra Starr, wakina Burna Boy, wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Rema, ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo yao ya music kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Nigeria kwa namna moja nyingine. So hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikimvutia sana pia Zuchu kujikuta kwamba anahitaji kufika level ambazo wapo wasanii kutoka Nigeria. Kitu ambacho kinaweza kumfikisha kule basi ni zile strategies au siri nzito ambazo Diamond Platnumz huwa anampa several times, kwa sababu tunaona mafanikio ya Diamond Platnumz yanavyozidi kukua, na hii inamaanisha kwamba hard working yake basi inakuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana. Lakini Zuchu kitu ambacho kimefanya bwana kikamchukiza Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana ni kutokana na kwamba Zuchu ameweza kufunguka zile siri na direct kaweza kuziweka wazi public. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So you already know bwana, issue imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kumchukiza sana Diamond Platnumz, kwa sababu kitu alichokifanya Zuchu kinaenda kupave the way kwa maadui zake ambao haters kwa asilimia kubwa sana, kutaka kujua kwamba strengths za Diamond Platnumz ziko wapi, lakini pia na weaknesses ziko wapi, ili nao wanapoingia basi wanapiga kwenye mishono ile ile ambayo of course itamfanya ashinde kuachieve ile goal yake ambayo alikuwa anahitaji au target ambayo alikuwa anaiwish kuweza kuipata kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imemchukiza sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kuna mipango mingine huenda utakiwa kumshirikisha baadhi ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video, kwa sababu New Trending for better info.